Yangu mpata ajali siku ya Ijumaa takriban kama saa 6 usiku wakati narudi nyumbani. Pata ajali maeneo ya Sabasaba. Baada ya kupata ajali nikapoteza fahamu. Baada ya kupoteza fahamu akapita msamaria mwema akachukua simu akawapigia watu ambao nimewasiliana wanne wa mwanzo. Watu walinikimbilia wakanikuta pale, waliponikuta kuta nimezimia, wakanichukua wakanipeleka Ligula, nikapata matibabu ya awali. Nafikiri siku ya Jumamosi tukapata pale transfer Ligula tuelekee Nyangao. Baada ya kupata transfer, nashukuru kuna kakaangu alifanya mawasiliano na daktari wa mkoa, daktari wa manispaa, akaambiwa kama tusiweze kwenda kwanza wafanye mawasiliano, kuna madaktari bingwa wanakuja kutoka MOI Dar es Salaam. Ni kweli ilikuwa hivyo tu. Alikuja mchana pale akasitisha daktari akasema tusiondoke kwenda Nyangao. Wakasema Jumatatu wanakuja madaktari bingwa kwenye hospitali yetu ya kanda inafunguliwa rasmi. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nitakuwa namshukuru Mwenyezi Mungu, madaktari wamekuja siku ya Jumatatu, nimekuja nimefanyia vipimo vyote na nikapata huduma, nifanyia operation yangu vizuri, na mimi ndio mtu wa kwanza kufanyia operation katika hospitali hii. Lakini pia ninashukuru wana lugha mzuri, wacheshi, wanafuatilia maendeleo yangu mpaka leo ninapoongea hapa. Wamekuja asubuhi, wamenicheki mguu, nimechezesha kila baada ya sehemu.